Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Naona leo bwana, siku ya weekend ameamua kwenda kula bata pamoja na rafiki zake.
Yeah, kweli.
Na Tanasha Donna Oketch bwana anasema soon nadhani kitakuja kitu na itakuwa sasa ni back to back.
Kwa maanake ngoma juu ya ngoma.
Na Tanasha
Maneno.
Maneno.
Kumwamini asi mimi nataka wanaachia kitu ndo naamini kwamba hii ni back to back, lakini la sivyo itakuwa sio back to back, itakuwa ni go to go.
To go to go.
Maanake sasa kama mtu anawaahidi, ashaahidi sio mara moja, ameahidi siku tofauti tofauti kwamba sisi nataka kuachia ngoma si nini, mpaka anatuambia kwamba hivi nina vitu vingi store na vitu vingi library na sijui kipi kianze. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi, nina collab tofauti tofauti, nashindwa mpaka ipi ianze ipi tangulie. Kwa hiyo lakini mpaka sasa hivi tena leo anakuja kutuambia kwamba ya si nini, hey guys, you know, muda sio mrefu naingia vitu naachia ngoma mpya back to back.
Satoe.
Na round hii itakuwa ni back to back, maana yake akiachia naachia tena nyingine, akiachia bora afanye hivyo. Kama kweli na vitu atoe, alafu kama nifanye maandalizi ya kuandaa album ajiandae.
Watu wanatoa ngoma bwana. Kina Nadia Mukami huko anatoa ngoma, kina Nandy wanatoa ngoma, kina Zuchu anatoa ngoma.
Na si watu
Ye Tanasha wetu yeye akatulia tu.
Unajua hata subscribers wako kuongezeka ni kwa sababu ya utoaji wa ngoma, kutoa ngoma.
Tanasha inabidi atoe bwana ngoma.
Mtu anaweza kaja akasubscribe, anaona nani account yako imetulia, ipo kimya. Kwa hiyo kama Tanasha akitaka apate na masabu wengi wa kutosha, au aachie ngoma kwanza, alafu mwisho wa siku hata kama akija atatulia, ameshajikusanyia mashabiki.
Au anatengeneza album.
Lakini sijajua Ya mwaka huu sawa ni albamu, hata kama ni albamu lakini kuachia ngoma si unaweza kuachia kwenye, unaweza kuwa labda unaandaa hata albamu yako na nyimbo hata labda 14, 7 7 14 labda.
Anasema mwaka huu.
Kwa hiyo inabidi uachie zingine zile za mwanzo mwanzo zile za vionjo, yani watu waendelee kuburudika, wasikusahau. Hata kama unaandaa albamu basi unaachia ngoma. Kwa hiyo mimi namwambia atoe.
Ndo maana hata Lava Lava alisema kwamba ana album lakini kabla ya album Akatoa EP.
akatoa EP.
Kwamba watu enjoy kwanza.
Bado maanake bado nipo, msijisi labda nimepotea. Unajua watu walikuwa wanamuongea sana Lava Lava kwamba ni msanii ambaye kidogo sasa hivi haonekani, hayupo kwenye ramani, mara kapotea. Kuna Mwijaku anasema hajulikani duniani na mbinguni. Ye hajulikani makao yake ni yapi. Yupo tu, lakini Lava Lava ni msanii mkubwa. Lava Lava akatoa ngoma na Diamond, baadaye tena akaja akatoa EP ya zile nyimbo zilikuwa ni ngoma 4. Kwa maana yake ukiangalia hapo katoa ngoma 5 hivi karibuni. Mbosso katoa nyimbo
Hivi ile ya kwake na Diamond ilikuwa ipo kwenye EP?
Haipo kabisa. Ile ambayo aliachana video, ile haipo kabisa, ile inajitegemea, ile bado sana. Dangote kufulia bado. Hiyo yenyewe yani ni bado haikuwepo.
Mambo kama hayo. Tanasha toeni na nyie bwana. Weka kwa hebu kwanza tuangalie video alafu tuje tuzungumze kidogo.
Behind the scenes of yet another amazing video. Man, this year we hitting them back to back. Back to back, fam. It's Ruth o'clock. Thank you. Ruth on the styling as usual. Thank you.
So kama ambavyo umeangalia video bwana, leo siku ya weekend bwana, Tanasha anaona anaenda kula bata na
yupo na marafiki zake, mashoga zake, mashosti.
Soja mara moja moja. Tumeona Zari the Boss Lady yupo alikuwa ameenda kucheza golf na mpenzi wake.
Yeah, anakatika katika kidogo.
Wanakula burudani kule, yupo na mpenzi wake. Kwa maana yake wakina Tanasha naye pia kumchukua kwa chukua rafiki zake kutoka sio mbaya. Ni kawaida.
Toka out.
Ni mambo ya masupperstar. Wasanii lazima wafanye vitu kama hivyo.
Watu wanaulizana kwamba jamani, Zari amefanyaje pale mwanzo? Kipindi anakatika katika kidogo.
Anainama inama hivi nini.
Anatikisa tikisa kidogo, wo, wo, wo.
Lakini pale mimi sikuona kama vitu kama mtu anayejiandaa riadha kwamba unashtua.
Hamna. Wo, lile ndugu yangu.
Alikuwa anatikisa.
Alikuwa anatikisa wo. So leo bwana, siku ya weekend kwa mastaa ni lazima bwana ku refresh mind.
Sio mastaa tu, hata wewe.
Hata sasa tukikaa kimya together tena wanaanza kusema
Sio, ukisema kwamba ni siku special kwa mastaa, maanake wengine sema wewe mastaa wapi wakati mimi niko hapa nakula bata na sio star. Ni siku fulani huwa ni wanaitumia watu kwa mapumziko, ni siku fulani ambayo wengine umetoka kwenye ibada au siku ya Jumapili leo, kwa hiyo siku inayofuata akasema baba kidogo niburudike. Kuna watu wengine hii siku wanaitumia kwenda kutembelea watu ambao wasiokuwa na uwezo, wanawasaidia chochote. Ni siku ni weekend ya weekend, kwa sababu siku zingine unakuwa mtu yuko kwenye majukumu ya kazi, yupo maofisini, kwa hiyo ni vigumu sana kufanya vitu vile wakati mmoja.
Weekend hiyo. Hizo zote ni mambo ya weekend. Okay.
Yuko ofisini tena atoke kwenda kwa weekend, waga wanatumia watu kama hizi ibada, kukumbuka kutembelea ndugu, kusalimia vitu vile, na kula wale wenzetu wa bata nini, jioni kwamba ikifika saa 11 niende kidogo, niende club nikaburudishe mpaka saa 7 hivi usiku, narudi nyumbani kupumzika.
Au kula bata.
Kwa vitu kama hivyo weekend sana. Wengi sio mastaa tu, ni wengi. Kwa na Tanasha nao amejumuika miongoni mwa wale watu ambao wanakulaga bata, naye pia yuko anaenda, sijui anaenda wapi, tutaona.
So together kama wewe ni mtu ambaye uzingatiagi sana mambo ya weekend, basi anza kuzingatia, ni muhimu sana.
Uchumi. Swali linakuja ni swala la pesa. Unapenda kula, unapenda vizuri, lakini wakati mwingine uchumi unakuwa unakubana. Kwa sababu huwezi kwenda ukasema kama niende club au leo kidogo nikapumzike sehemu, halafu una mfukoni uko zero zero, yani mfuko umechanika. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo inabidi unaenda kidogo unafungwa hata 30,000 kidogo leo nikaitumia tumie nini, nibadilishe mazingira leo nisile nyumbani, leo nitashinda kule, nitakufanya hivi na hivi na hivi, nitakula afu nitakuja nipumzike nyumbani.
Eti mfuko umechanika.
Kwa sababu da weekend kidogo nimetumia hivi.
Kwa kumbe kwa ali kikubwa ambacho watu wengi kinatufelisha ni mafungu.
Pesa ndio tunashindwa kufanya kutimiza, unabidi uishi tu yani kama unavyoishi.
Pesa. Vijana tutafuteni pesa bwana.
Ndio siku hizi hela, siku hizi huwezi kufanya kitu kizuri bila pesa ndugu yangu.
Yaani ikifikia hii hatua yani nasema da.
Kila kitu kinahitaji pesa. Kila kitu kizuri.
Kila kitu.
Kwamba da nataka nifanye hivi pesa, nataka nifanye hiki pesa. Yaani kila kitu kinahitaji pesa. Kwa wale gundua pesa bana, inabidi aendelee kulaumiwa siku zote. Kwa watu sisi ambao tuna pesa, tunamlaumu sana mwamba kwa sababu mwamba aliyetengeneza pesa anatufanya tuhaso, tupambane usiku na mchana, afu mwisho wa siku unapambana afu upate kitu chochote. Kwa hiyo bana, mwenye aliyegundua pesa bado ungetuacha kule kule kwenye barter trade, tunabadilishana unga kwa maharage, maisha yanaendelea. Unabadilishana burudani sana.
Zamani walikuwa watu wanakula bata.
Natamani kupata ng'ombe, peka mbuzi 10 upewa ng'ombe mmoja, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kulikuwa hata hamna mambo ya bata eti
Hakuna nini, si burudani hizi, kwa hamna hizi.
hamna burudani zilikuwepo. Yaani kama ukitaka pombe au ukitaka pombe sawa, unabeba zako mahindi unaenda nayo.
Hata mangoma ya asili. Ndio unahitaji bana ndoo moja ya pombe bana, kienyeji.
Hamna hata pale pale labda mimi leo nahitaji labda kale kadumu kadogo kale. Wanakuambia kale kadumu kadogo ni sawa na makopo 5 ya mahindi. Unapima pale makopo 5 ya mahindi wanakupa pale, unaanza kunywa na marafiki zako.
Maisha yanaendelea.
Pombe ikiisha tena mwingine anasema jamani, nani ana udaga hata tuweze kuagiza hapo.
Maisha yanakuwa ni burudani. Kwa ilikuwa ni maisha fani easy sana, watu walikuwa wanaenjoy, lakini alipoleta mambo ya system money exchange, siji exchange.
Au jamani nani ana viazi. Yeah.
Si ni ilikuwa inaitwaje, wakaanza kubadilishana vitu kwa hela. Sasa hapo ndipo ikaleta changamoto sana. Moto sana.
Weka comment yako hapo chini na sisi tuweze kupita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.